Bwana, swali zuri sana rafiki yangu. Swali zuri. Jamani, nieleweke vizuri hapa. Hakuna tofauti ya ada ya wanachama na tofali la ubingwa. Ile ada ya wanachama ndiyo tumeipa jina la tofali la ubingwa. Mtu mwingine alikuwa analipa ile ada, hajui ada ya mahitaji yake ni nini, yani inatumika wapi ada yangu. Kwa hiyo tulichokifanya, tumekuja kukuelezea kwamba ada yako utakayolipa kwenye mwaka huu wa fedha ambao unaanza, umeshaanza in short. Ada yako ile club imekwenda kuichukua kama tofali kwenye msingi wa ubingwa wa msimu unaofuatia. Yaani kama umeshalipa ada yako, maana yake wewe ulishalipa tofali lako. Ukishalipa ada haulipii na tofali. Hata mfumo unaokueleza hapa huu ni mfumo wa kulipia ada ya wanachama. Ila tumesema ada hii wewe uitambue kama ada hii ninayolipa hapa nalipia tofali la kwenda kujenga ubingwa wa Yanga msimu unaofuatia. Kwa hiyo ukishalipa ada yako na ukapata ujumbe kwamba umeshalipa ada yako, ndio tofali lako hilo la ubingwa. Kule hautarudishiwa majibu kwamba umenunua tofali, utaambiwa umeshalipa ada yako wanachama. Ndio maana tukasema ukilipia tofali la ubingwa moja, club inakureward wanachama, unakuwa sasa ni mwanachama. Kwa hiyo kwa wanachama wapya ambao wao wanapataga shida kwenda kwenye matawi kulipia, tumetengeneza mfumo wa kimtandao ambao hapo ulipo kazini, hapo ulipo nyumbani, ukilipia shilingi 24,000 yako tofali la ubingwa, maana yake automatic tunakureward kuwa mwanachama. Sasa zile procedure ndio namba za simu ziko hapa. Umelipa tofali lako la ubingwa, upo zako labda Mara, unataka sasa uwe mwanachama kwenye tawi kule Mara. Yanga ina waratibu, Yanga kila mkoa Yanga ina waratibu. Kwa hiyo tuta collect taarifa zako wote, tutazituma kwa waratibu, waratibu watakuwa wanapitia watu wote hao kuhakikisha wanawagawa sasa kwenye matawi. Sasa hivi kwa hii miezi miwili cha kwanza ni kampeni hii ifanikiwe kwa wanachama wa Yanga wote kujisajili kuwa wanachama. Ndio maana tukasema ukijisajili maana yake umenunua tofali la ubingwa. Na ukishalipia tofali la ubingwa maana yake umeshiriki kwenye msingi wa kuijenga Yanga ya msimu unaofuatia. Kesho nitakuja hapa kutangaza tumemsajili mtu fulani, tumemsajili mtu fulani, tunakwenda pre-season sehemu fulani, kocha amekuja kocha fulani. Yote hayo yanatokana na tofali ambayo utailipia leo, tofali ambayo itakufanya wewe uwe mwanachama wa klabu. Sio, umeelewa vizuri eh? Yes. Swali la pili umeuliza namba. Hilo bila shaka yoyote. Yaani leo hii yenyewe kila baada ya saa masaa mawili mangapi tutakuwa tunaangalia, tutakuwa tunatoa graph. Bwana, tumeshauza matofali 50, tumeuza matofali 100, tumeuza matofali 2000. Kadri ambavyo wanayanga watahamasika na watanunua matofali yao, tutakuwa tunawatangazia kwamba jamani, leo tunalala matofali haya ambayo yameshaingia kwenye klabu yetu, tunaomba muongeze nguvu tufikie malengo ya matofali milioni 1. Tukifikia hapo kampeni itaendelea, lakini tutaamini sasa hapa tuna uwezo wa kumchukua mchezaji yoyote wa kwenda kempu popote kwenda kuiandaa timu bora ya ushindani. Kuhusu Rwanda, kuhusu Yanga kwenda Rwanda, na hilo naweza kulithibitisha. Kuhusu Yanga kwenda Rwanda kwenye kilele cha sherehe cha klabu ya Rayon Sport, naweza kulithibitisha. Ni kweli walituattempt wenzetu muda mrefu kwamba kwenye sherehe zao za Rayon Sport Day mwaka huu basi klabu ya Yanga iweze kufika pale. Nafikiri wamefanya tathmini zao, wameona namna gani ambavyo Yanga ina mvuto pale Rwanda na inaweza ku add value kwenye sherehe zao. Kwa hiyo ni kweli tumealikwa na tumekutana nao, wameshakuja hapa Dar es Salaam, tumezungumza nao na taratibu zimeshafika pazuri. Kinachobakia sasa hivi ni club tuje tuwatangazie sasa lini tutasafiri kwenda Rwanda kushiriki Rayon Day. Lakini hatuwezi kutangaza leo hii kwamba tunasafiri na timu hata hamwijui iko wapi. Hata hamjui nani kaongezwa kwenye timu. Hata kocha hamumjui. Tutakuwa watu wa ajabu tuwatangazie kwamba tarehe fulani tupo Rwanda, nitacheza mimi ALLY Kamwe. Hapana, lazima kwanza muione timu, muone kocha, timu ianze kujiandaa, alafu tuwaambie sasa bwana wana Yanga tarehe fulani tunakwenda Rwanda. Hilo naweza kuthibitisha. Na ili wana Yanga, kwa sababu Rwanda ni safari ya karibu hapo na ni sehemu yenye mvuto, nitawatangazia mapema tujiandae. Twende kwenye sherehe za Rayon Day tukaenjoy kule. Na kwa sababu ni sherehe zao, manake nao watakuja wengi. Kwa hiyo watapata shida kwenye kutafuta washabiki wenzetu. Tutakutana nao uwanjani. Watakuja kwenye Rayon Day. Kwa hiyo nalithibitisha. Lakini hayo mengine hayo yako mengi. Hayo wanasema sijui wapi Botswana, wengine wapi sijui nimesikia. Iko sehemu nyingi. Zingine ziko ndani ya nchi, zingine ziko nje ya nchi. Yaani ndani ya Afrika na nje ya bara la Afrika. Ziko nyingi.
Sasa hizo tunazipanga based on muda wetu wa pre-season. Maana unajua pia huwezi kukimbilia tu mashindano hauandai timu. Lazima tuketi chini. Maana mwalimu saizi yuko busy, unajua, kwenye evaluation ya timu. Kwamba huyu abakie, tuongeze huyu, based on anataka kutumia kwenye msimu unaofuatia. Baada ya hapo sasa mwalimu anatugia program ya pre-season. Na sisi kama club tunamwambia sasa, bwana mwalimu, tumepata mialiko hii na hii na hii. Kwa hiyo anatuambia kwenye hii mialiko hii chukueni hii miwili au chukueni huu mmoja. Na mazingira ya nchi hii, labda mazingira ya taifa hili na timu zilizokuwa kwenye mashindano haya yanaweza kusaidia timu yangu. Kwa hizo bado hatuwezi kuthibitisha, lakini ni kweli mialiko iko mingi kwa ajili ya pre-season. Jambo lilothibitisha hapa ni Yanga kweli itashiriki kwenye kilele cha Rayon Day.
Ndugu wa Tanzania, kama kawaida naite bambo lile pundi ngomi kwa mfyubadi bosi luzilo semagula zinkonge na zinkonge ni zibu zichwalo au ni utitino salendo. Chondi chondi popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dost Media. Subscribe kama foda.